Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena kanisa. Nashukuru Mungu kwa maana ni mwema kila wakati. Nashukuru Mungu kwa maana amenijalia nimeokoka. Namtambua Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa last week siku ya ukombozi. Nilikuja meza ya ukombozi. Na vile niliingia nilikuwa naye tena nimeambia Mungu ya kwamba niambie ni nini inanisumbua kwa mwili wangu. So nilipoingia nikakaa, nikaambia Mungu, nimekupea hii mwili kama dhabihu iliyo hai, naomba utawale hii mwili wangu. So that vile aliendelea na ibada, wakati alianza sasa kuingia kwa huduma sasa akihutumia watu. Kuna watu walihudumia watu kadhaa. Akafika mahali akasema, mtulie, malaika wamefika katikati yenu. Naye mimi pia nikatulia, nikafunika macho, nikaambia Mungu nahitaji kukuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, naye ukweli malaika walishuka na mimi niliona malaika ukweli live. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika walikuja, malaika mmoja akiwa kwa nguo nyeupe akanishika mkono wangu wa kushoto. Tukaelekea naye, kuna mahali alinielekeza, ilikuwa ni kwa msitu, lakini kulikuwa kusafi sana. Tukaenda akanifikisha mahali kulikuwa na nyumba mzuri sana, ambapo hiyo nyumba juu yake kulikuwa na msalaba. Akanifikisha kwa hiyo mlango. Hakuniongelesha kitu. Kisha akanyoosha mkono. Nikaangalia kuna barabara tena kwa msitu inaelekea kwa mlima. Hiyo barabara ilikuwa mzuri sana, ni ya kirini. So mimi kuna vile hao sasa hao malaika walinipepa wakanipeleka kwa rumu ambayo ilikuwa ni ya theater. Na hapo sasa kuna wengine wa kirini wakashuka. Hao wa kirini ndio walinifanyia upasuaji kwa tumbo yangu. Wakati walipasua hiyo tumbo wakatoa jiwe. Kuna jiwe litolewa, hiyo jiwe ni nyeusi sana, ni kama jiwe imechomwa. Wakatoa na tena nikashonwa. Waliponimaliza wakaniambia wananitoa mwili, sasa hii mwili yenye niko nayo. Wakanitoa ngozi tena nikavalishwa ngozi nyingine.
Tukiwa tu kwa ibada.
Tukiwa tu hapo kwa ibada. So naye sasa hivyo ndio kuliendelea, na hivyo ndio mimi nilipokea uponyaji wangu. Nikapona hivyo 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 mpaka wa leo.
Wow. It is very powerful. I make ni kama ameeleza, lakini when I saw the angel coming, I just saw people now relax, the angels are here. And I said, let us allow the angel to do the operation.
Baba, na kuna kitu amesahau kuelezea. Kwa sababu alikuwa ashanielezea ushuhuda on Monday. Hiyo jiwe ambalo lilitoka sasa kwa operation in a vision, wakati alienda nyumbani akioga lilitoka live live mpaka alinionyesha picha yake.
Wakati sasa alienda kuoga ikatoka physically.
Physically, a very big stone.
Shake the hand ya Philip, mwambie meza ya ukombozi na hekima. That is why inaitwa meza. Now, huyo mama tumbo ilikuwa imeishi kimsumbua. Tulikuwa tumeomba maombi yote kwa hii dunia. Tumbo ilikuwa inamuuma kumuuma, inakata kukata kama shoka. Sasa hapo tu malaika wakashuka. Mimi nikamwambia haya, tulieni. Sasa malaika wamefanya nini? Wamefika. Wacha malaika afanye operation yake sasa. Hata mimi nikatulia. Nikatulia tu. Sasa watu walikuwa wanashindwa nimetulia aje? Nimeshindwa kuona ama ni nini? Operation ilikuwa inafanyika. Amen. May your healing be permanent in Jesus' name.
Dynamic. Our God is a good God.